Yaani kwenye tukio lolote nzuri, usipokuwa mtu mwema, mtu anakuja kuendesha semina kwako, unasema ndio, semina ilikuwa nzuri, lakini sasa vyavena msalaba wa Kiroma. Yaani nondo nilizikubali. Ana kitu tu cha kuharibu akili yake na wanaomsikiliza. Maana tunasema msidanganyike, maneno mabaya yanaharibu wema wa mtu. Bwana kujalie kuwa mtu mwema, unaleta habari njema. Nakwambia kwa yetu kipindi hiki kama sio mimi, kwaya yetu inaenda kusambaratika. Wewe watu tumeanzisha ibada kwaya miaka 30 iliyopita, akina Rosi wameimba humo, akina Mwembano wameimba humo. Usije wana wa Faraji haribike leo, na nikakwambia hii hadithi hizo, yaani haipo, haitakuwepo milele. Kwani hawakusema jini kaondoka na shika Yesu mbele, nimefanya nini? Imekufa. Imu inakufa. Na jini mlikuwa mnapiga solo, mlikuwa mnapiga besi, mlikuwa mnapiga drums, mlikuwa mnapiga trumpet, mlikuwa mnatembea mnavyotembea. Kilichoanzishwa na Mungu aliye hai hakuna wa kukifisha. ABC ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu. Mimi ni baba, nimekuja kukumbusha, nimekuja kuamsha. Mapenzi yanakushindwa wewe hapo unayeleta habari mbaya. Tusitukane tu wapendwa, tuko kanisani. Tusitukane, tuko kwenye nyumba ya Bwana. Mtu mwema, amina, huridhika. Akiwa na mshirika mmoja leo, anaridhika na huyo, anawekeza nguvu pale. Wakiwa washirika watatu wanaridhika, wanasema walipo wawili watatu wamekusanyika, Bwana yupo. Mtu mwema anaridhika. Asiye mwema anatangatanga mpaka siku ile ambayo ameandikiwa. Takusema neno gumu nikakuta niko madhabahuni. Kwa hiyo Mithali 14 14 14, ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Hebu mwambie jirani yako, ridhika. Ridhika jamani. ABC sio imani ya kigeni, ni imani takatifu. Usiporidhika utamaliza makanisa. Ukitoka kwa hili ukaenda kwa lile, imani inapungua kwa hawa. Kurutaka kwa Yesu ukatoka tena ukarudi kwa hawa, imani inapungua. Hebu jifunze kuridhika. Kuridhika ni tabia ya mtu mwema. Kutokuridhika ni tabia ya mtu mkorofi. Usiwe mkorofi. Si mimi baba? Nasema sasa askofu unatukwazia washirika. Mimi mmoja amerudi tu jana. Mimi ninachokisema, Bwana Yesu asifiwe. Fanya nini jamani? Mtu mwema kuridhika. Kwa hiyo makanisa yetu yana changamoto nyingi kwa sababu hatujawafundisha watu kuwa nini? Wema. Tunawafundisha tu kutoa mapepo, tunawafundisha kuhubiri Injili, hatuwafundishi kuwa watu wema. Kwa hawajui matokeo ya wema ni maongezeko ya watu kanisani. Tukiwa watu wema, watu wanaongezeka kanisani, wanakuja wao wenyewe. Tukihudumia watu wa mitaani, watu wanakuja wenyewe. Bwana Yesu aliye hai.
Asifiwe sana. Mtu mwema hutoa mema na kusababisha ongezeko. Mathayo 12:35. Mtu mwema katika akiba yake njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Inawezekana kabisa mimi na wewe kuwa watu wema. Kumbuka ya kuwa tumeumbwa ili tuenende katika mema. Efeso 2:10, maana tu kazi yake tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende mema, ambayo tokea awali Mungu alitutengeneza ili tuenende nayo. Mgeukie jirani yako mwambie, mikono yangu imetengenezwa kwa ajili ya mema. Miguu yangu imetengenezwa kwa ajili ya mema. Bwana ameniokoa ili niwe mtakatifu kama yeye, kwa jina la Yesu. Na uone uumbaji wa Mungu juu yako, umeumbwa uwe mwema. Ubaya sio sehemu yako, uovu sio sehemu yako. It is not your portion, lakini wema ni sehemu yako. Umeumbwa uwe mwema. Kuna mtu hajanielewa? Kama nielewa sema asante Yesu. Umeniumba niwe mwema. Nione mkono wako, asante Yesu. Umeniumba niwe mwema kwa kanisa, niwe mwema kwa watoto wangu, niwe mwema kwa jamii inayonizunguka. Umeniumba niwe mwema, na hakuna atakayeharibu uumbaji wa Mungu juu yangu. Askofu David, hubiri Injili. Amina. Mtu mwema. Amina. Naongea sasa upesi upesi, Pastor Royce. Nataka inapofika saa ngapi? Na nusu. Shuka.
Ndauka. Ah, hey, hey. Clavian.